Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameelekea nchini Marekani na kukutana na rais wa nchi hiyo, Rais Donald Trump. Hata hivyo, katika mazungumzo yake Bwana Macron amemwambia Trump kwamba amani si lazima imaanishe kujisalimisha kwa Ukraine, lakini amani inaweza ikawa tofauti na hayo. Rais huyo wa Ufaransa Bwana Macron amesema makubaliano yoyote ya amani nchini Ukraine lazima yaje na dhamana ya usalama. Macron amesema hayo alipokuwa na rais wa Marekani Bwana Trump katika ikulu ya White House kwa mazungumzo kuhusu vita. Amani hii lazima isiwe kujisalimisha kwa Ukraine. Haipaswi kumaanisha kusitishwa kwa mapigano bila dhamana, alisema wakati viongozi hao wawili wakifanya mkutano wa pamoja na waandishi wa habari baada ya mkutano wao wa Jumatatu. Donald Trump, ambaye hakutaja hakikisho la usalama mwenyewe, alisema gharama za mzigo wa kupata amani nchini Ukraine lazima zilipwe na mataifa ya Ulaya na sio Marekani pekee. Macron alijibu kwamba Ulaya inaelewa hitaji la kushiriki katika usawa na mzigo wa usalama, na akaongeza kuwa mazungumzo ya maadhimisho ya mwaka wa tatu wa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine yameonyesha njia ya kusonga mbele. Wakati wawili hao wakirushiana maneno ya makali Jumatatu nzima, baadhi ya tofauti za wazi ziliibuka kuhusu suala la kumaliza vita nchini Ukraine walipokuwa wakizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya rais wa Marekani ya Oval na kisha kufanya mkutano wa dakika 40 na waandishi wa habari baadaye mchana. Hata hivyo, rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron, moja kati ya mambo ambayo aliyaeleza kabla ya kuelekea Marekani, alisema ataenda kumweleza ukweli rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump juu ya kushirikishwa kwa mataifa ya Magharibi katika mzozo huo ambao umedumu ndani ya miaka mitatu. Na wakati huu kumeonekana kurushiana maneno kati ya Bwana Macron na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, lakini Trump anaonekana kubaki na msimamo wake juu ya kutozishirikisha nchi za Magharibi katika kumaliza vita hivyo. Inadaiwa kwamba moja kati ya mambo ambayo Bwana Macron alilalamika ni kile ambacho nchi za Ulaya zililalamika, na alisema ataenda kumweleza ukweli juu ya nchi za kimagharibi kushiriki katika makubaliano ya kumaliza vita, lakini Donald Trump alibaki na msimamo wake na kumweleza Bwana Macron kwamba walikuwa na muda wa miaka mitatu wa kumaliza vita hivyo, lakini walishindwa. Lakini mwaka 2014-15 walikuwa katika msimamo na walikuwa na mkataba wa Minski wa mwaka 2015 ambao ulikuwa unazungumzia namna ya kuilinda Ukraine, lakini namna ya kumaliza vita katika eneo hilo, lakini pia nchi za Ulaya zilishindwa, na hivyo wakati huu ameendelea kuelezea kauli ambayo pia ilielezwa na makamu wake wa rais Bwana JD Vance alipokutana na viongozi hao wa Ulaya huko mjini Munich, akieleza kwamba wameshachelewa na kamwe hawatapata kadi ya kushiriki katika mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine ambayo yatasimamiwa na Marekani. Hata hivyo, bado rais wa Ufaransa Bwana Macron analazimisha kwamba nchi za Magharibi zinapaswa kushirikiana na Marekani katika kupeleka walinda amani, lakini Bwana Trump amesisitiza kwamba Marekani haitopeleka mwanajeshi yoyote kwa ajili ya kulinda amani nchini Ukraine, na kama nchi za Magharibi zinahitaji kushiriki katika suala la kumaliza vita hivi, basi wao watahusika na upelekaji wa wanajeshi, ambapo rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alidai anahitaji wanajeshi zaidi ya 200,000 hadi 300,000, lakini mpango ambao umepangwa kati ya Ufaransa na Uingereza ni kupeleka wanajeshi 30,000 pekee ambao wanaonekana hawatoshi kwa ajili ya kulinda usalama nchini Ukraine. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News. Hayo ndio ambayo yametokea huko Washington nchini Marekani baada ya ziara iliyofanywa na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa ajili ya kile alichosema wanaelekea kumaliza vita baina ya Urusi na Ukraine, lakini mambo yanaonekana tofauti kidogo baada ya mabishano ya muda mrefu kati yake na rais wa Marekani Donald Trump. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein.